Mwamba anakunywa pale vitu. Mwamba anakunywa chupa pale, vitu vizito.
Anaitwa Albert.
Ehe.
Albert mlimwambia anywe vitu vizito. Huyu hapo.
Ehe.
Ya
Afu alilewa kweli?
pale hapana, ameigiza.
Ameigiza. Cheki chuma. Kwa hiyo hapo manake nini kwamba kalewa alafu ikaaje? Hebu tupe story kidogo.
Hapo ninaonyesha ni mazingira ambayo unajua kuna ndoa nyingi zinapitia kwenye changamoto nyingi.
Ndio, ndio.
Kweli?
Hasa na huwa asilimia kubwa ya hizo ndoa majirani tunajua siri za ndoa nyingi.
Mm.
Hata wakigombana saa nyingine tunaona watu wanachungulia hapo.
Mm.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo wanajua kabisa hapa amepigwa, hapa lakini haipasi kumzungumzia. Si unaona pale nyuma wanakaa wanasema alipigwa hivi, akawa
Mm.
Okay.
hivi, wanacheka.
Oh, sawa sawa.
Umeona?
Kwa jibu halisi tu niombee.
Kwa hiyo niombee.
Basi. Okay, jamani video imetoka na ina muda gani mpaka hivi sasa tangu video imetoka?
Ina kama siku, nahisi kama ni siku ya tatu leo. Leo ni ya tatu.
Leo ndo ya tatu.
Ya.
Okay, sawa. YouTube huo una utaratibu wa kuwafuatilia fuatilia kazi zako ama ukishaachia unawaachia wanadamu?
Ana tabia kufuatilia kazi zangu.
Leo umeingia?
Leo nimeingia na nimeona mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Kila siku kazi inaenda vizuri sana na
Oh, wow.
Na wale wanaofuatilia kupitia YouTube kuna ambao wana comment pale, huwa ni unajibu comment za watu ama unazipita tu?
huwezi kujibu zote, lakini baadhi huwa nikipata nafasi lazima nijibu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimeona comment nyingi na niseme tu ya kwamba siku ya kesho nitakuwa niko off, kwa hiyo nitajitahidi pia nijibu message zote na comment zote.
Yes, lakini Brayson unajituma sana kwenye kazi zako na tunaona mafanikio yako. Vipi kuhusiana na kufanya music live wewe kama wewe nyimbo zako binafsi?
Hiyo ipo kwenye mikakati.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu pia ni process. Kwa hiyo unaenda step by step.
Step.
Kwa hiyo ile jambo linahitaji fedha, alafu isitoshe mimi ni mtu wa kupenda vitu vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo sitaki kukurupuka. Leo hii nikafanya kazi mbaya, lazima mtaongea.
Mm.
Nitasema kwa nini nimekuwa na afu watu wanaonifuata nyuma
Mm.
hawatoelewa au nisitowafundisha.
Mm.
Kwa hiyo Mungu pia anapenda vitu vizuri na mimi napenda vitu vizuri. Kwa hiyo lazima nimfanyie Mungu kitu kizuri.
Na umekaa kabisa kwenye hali ya vitu vizuri, hata mtu akikutazama tunaona vizuri sana. Brayson Augustino, hata zile nguo ulizokuwa umevalishwa pale mwanzoni, naamini pamoja na ni video ulikuwa upo kwenye hali mbaya sana.
Mm.
Ile yani kwa kweli baada ya kumaliza kile kipande najua ulimshukuru Mungu na ukarudi kwenye suti zako na kiatu chako kizuri na miwani yako kama kawaida.
Unaona mambo hayo. Mhm.
Kwenye mwili wako tukitoa nini kwenye mavazi utakosa amani, hata kama hivi ulivyoamba tuseme tuchomoe kimoja, unakosa amani. Nini hicho? Cheni,